Sasa huyu kumbe yeye sio mganga. Ah, ningeshangaa mjini kwa kuna waganga unanukia perfume. Wewe mganga gani? Mganga ni kule kwetu Kokaya. Ah, kwa mganga kweli, jicho limepinda. Sio mganga wewe. Sasa sikia mwanangu, hapa sio mfanye chochote. Wewe simuogopa wala nini? Kwanza nikitaka kuyuka na yeyuka tu kama movie za Saladini vile. Hamniwezi chochote nyinyi. Toka hapo.
Acha shobo. Nimesema acha shobo. Usi anajifanya mtaalamu, najua jinsi ya kuishi naye.
We, naijua hiyo.
Unaijua eh? Wewe si unajifanya mganga, kumbe kibaraka wa mganga, afu umenipotezea muda. Umenichanganya akili. Wa sasa leo mimi naishi na wewe.
Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utwamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi.
Huu mtambo na kama siuelewi. Nyie waganga wachawi, wachawi watusumbue na nyie mtusumbue. Oya, nisikilizeni kwa makini. Nikakukamata ungenijua hapo wenyewe mimi nani, unajua zile. Mwenyewe pasopa. Sasa wakati huu nafungulia mbwa. Oya, masela zangu wote naruhusu akinde. Sasa hivi ni wachawi, waganga, plus masela. Wa machizi bote tunaingia mtaani tunasangalayo. Oya, amani hamna sasa hivi. Oya, tunakiwasha oya, nisikilizeni, tutabandua watu ujue. Hatuna bandua nembo ya fiafu, nembo yenyewe ipo kwa nyuma. Oya, baridi barafu, watamalizana hapo wenyewe kwa heshima. Imeisha pasopa hiyo.
Ashu, tulikupa hizi nguvu kwa ajili ya kusaidia watu na kinga yako wewe mwenyewe. Kwani unazitumia vibaya?
Sio kama nazitumia vibaya, isipokuwa nazitumia hizi nguvu kwa ajili ya kuwazibu wale wote wanaoniletea dharau mimi.
Hapana, sio kihivyo. Kwa nini umeenda nje ya taratibu zetu? Tulikupa hizi nguvu kwa ajili ya kinga yako wewe mwenyewe na kusaidia watu.
Kwa sababu hizi nguvu tayari mmeshanipa mimi, hivyo nitafanya vile ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo naomba mniache na msiniingilie, nifanye vile ambavyo mimi naona ni sawa.
Ashu, utakuja kujutia hicho unachokisema sasa hivi.
Siwezi kujuta hata kidogo. Kwa kuwa hizi nguvu mmenikabidhi mimi, basi nitafanya vile ambavyo nataka mimi.
Unashangaa nini? Na mbona mpaka sasa hivi bado uko nje?
We mtoto, unajua unanichanganya akili. Unanipagawisha. We ni nani? Na umejua jua vipi kama mimi sijaingia ndani?
Mimi sijaja hapa kubishana na watoto wadogo. Nimekuja hapa kikazi.
Na unanipanda kichwani sasa. Kwa mimi unaniona mimi mtoto, si ndio? Unaniweza?
Hicho nilichokupa ni cha mtoto mdogo. Ukiendelea nitakupa cha watu wazima. Umemwona huyu? Huyu ni mgonjwa wangu. Nimemleta hapa aje akae mpaka siku nikimhitaji nakuja kumchukua. Hivyo unavyomuona si mchafu. Hatakiwi kuoga wala kunawa. Kula anakula, kunywa anakunywa. Ila hayo yote unabidi umfanyie wewe. Kwa sasa unaweza kuingia ndani, maana hana matatizo yoyote. Wewe twende ndani.
Weli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake. Na huyu huyu ndo anefanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza.
Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto, utakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu.
Haya. Ndani kuna usalama eh.
Washiriki wanamsujudia, ni mkatili wa hali ya juu.
Kijana, unapenda kufanya mambo yasiyokuhusu eh?
Ikichama kikikujadili lazima.
Hivi unajua kwamba wewe ndio chanzo cha kupoteza kafara zetu zote kubwa?
Kafara gani? Kama simu sijachukua mimi. Amechukua namba ya NIDA au Pasopa.
Mimi simjui Pasopa, simjui mtu yoyote na kujua wewe. Na unachokitafuta utakipata. Wewe si jeuri, nitakuonyesha.
Hawa sasa watakuwa wananizoea. Na siku zote mzarau mwiba mguu utatende. Sasa ngoja tuonyeshane. Sasa ameamua mbwai, ngoja na sisi tulete mbwai.
Wanisikilize mboi. Kwa hiyo nyie mmedanganyana na kile kitoto uje uishi hapa, si ndio? Alafu mnaniharibia mipango. Si unajua zile maisha ukweli. Mimi nilikuwa na ratiba kuuza hii nyumba. Lakini kwa sababu yako umekuja utanifanya mimi nisiuze nyumba.
Kiongozi, ngoja nikwambie kitu. Yule sio mtoto. Yule kwa mimi naweza kusema yule ni mtu mzima. Kwa sababu yule ndio aliyosaidia maisha yangu mpaka leo nimefika hapa. Kuna watu mimi nataka kunila nyama. Yaani nataka mimi nisisurvive kabisa. Ni watu wabaya nawazungumzia. Ila yeye kapambana na kuniokoa mpaka kunifikisha hapa. Yaani yule ni mganga.
Kwa unataka kuniambia yule ni mganga, sio? Sasa nisikilize. Kwa sababu mimi nishabananga, nishatimba, si unajua zile. Nilimtukana siku ile nje pale. Kwa nilikuwa na ombi hilo moja. Siku akija tu ongea naye mjomba, si unajua zile, anisaidie mimi nimepoteza dada zangu hawa.
Sawa, kuongea naye nitaongea naye. Lakini kiongozi, hapa nilipo na ubao sana. Na ubao balaa. Yaani nazungumzia njaa inauma.
Wa babu kaza ujue. Pigo gani unaniletea? Kwa hiyo umekaa hapa dakika mwisho unaniambia mimi nikupe chakula, sio? Afu wewe wa kiume ujue utakuja kuolewa. Nisikilize kwa makini mjomba. Mapepe staki. Basi unajua zile. Sometimes unapokaa na mtu wa mikazo lazima nao ukaze. Oa. Hapa ni mimi na wewe tunaenda kutimba ujue, afu wa shamba kibao mtaani bado wapo mjini. Unajua zile kazi unaweza.
Sasa mimi nitashindaje kazi? Mimi mwenyewe mtu wa kazi.
Baridi tunaenda tunakinda, unajua zile maisha ukweli. Baridi, ngoja nikupe t-shirt alafu tunaingia mjini.
Nilikwambiaje? Usimtoe mgonjwa wangu mpaka pale nitaporudi. Umesahau eh? Kila nichokufanya ni cha mtoto. Rudi ndani.
Wanisikilize babu. Unakiona hichi kitoto ndio kitakufanya wewe ushibe. Sasa rudi ndani. Alafu vitoto kama hivi sometimes vinakuwepo na upwiru. Alafu vikimpata mshikaji kama huyu vinakuwepo vinamng'ang'ania. Oa, nawaachia dakika 50 tu, mimi naondoka. Nikirudi mkute mshamaliza. Oa, uwanja wenu babu. Oa ye, Pasopa.
Nenda kamtoe yule mtu aliyoko nyumbani kwenu.
Kama umeweza kufahamu kama ndani kwetu kuna mtu, basi unaweza kwenda kumtoa vile vile. Kamtoe wewe.
Kwa nini unakaa na mtu ambaye hana faida katika familia yako?
Inabidi ujue kwamba mimi nishapoteza familia yangu yote, yani niko mwenyewe mchizi bote. Kwa hiyo mimi siwezi kumtoa. Naomba unipe msaada ukamtoe yule mtu.
Kwa sasa hauna moyo wa kumtoa, ila ukiwa na moyo wa kumtoa nitakuja kukupa msaada.
Na kama ulikuwa unajua mimi sina moyo wa kwenda kumtoa yule mtu, kwa nini unaniambia nikamtoe? Kwanza we nani?
Na wewe na yule mtu una uhusiano gani? Na kwa nini unang'ang'aniza kwamba mimi nikamtoe?
Maswali yako kwa sasa hayana msingi. Utakapokuwa na moyo wa kumtoa, nitakuja kukupa msaada.
Ah, nimemkumbuka jamani, mpenzi wangu Nyau Nyau Ndoto jamani. Ah, angekuwa hapa tulikuwa tuna enjoy wote. Eh? Tuna swimming tu. Ah, jamani ila mimi Nyau Nyau Ndoto uko wapi jamani? Mimi unanitesa eh? Ah, Nyau Nyau Ndoto. Nimekukumbuka sana eh? Huku unanipa vitu amazing eh? Na enjoy eh? Najilimbwasa mwenyewe. Na sasa hivi niko peke yangu, sielewi ukiwa kama wote. Ah, jamani mimi nitampata wapi jamani Nyau Nyau Ndoto? Nyau Nyau Ndoto. Ah, uko wapi jamani Nyau Nyau Ndoto? Nimekumisi Nyau Nyau Ndoto. Ah, kwani nilifanya kosa gani kubwa mpaka hutaki kunisamehe? Yani sielewi Nyau Nyau Ndoto. Why? Ah, Sheila. Ah, jamani, acha tu ni enjoy. Ila kuwa single la. Ah, sasa hivi niko na enjoy la. Mambo sio mabaya. Chini zile zangu tu hapa. Ah, enjoy. Maisha simple. Maisha is that's ability. Mama. Sasa huyu wezile tayari nishaikosa hapa. Ah, futa yote tayari nishaenda, si imeenda huku chini, si huku juu. Anyway, hapa nishampoteza, mambo mengine ndio.
Wala hujanipoteza.
Sasa huyu wewe ni nani?
Nikuulize wewe. Wewe ni nani? Na kwa nini unanifuatilia?
Aku. Mimi hata sikufuatilii. Lakini mimi nilikuwa nataka tu niongee na wewe. Nilikuwa nataka tu ufanye mapenzi na wewe. Man, mimi nakupenda.
Kama unanipenda, kwa nini hukuniita? Kwa nini hukuniambia? Sasa umejichanganya.
Jamani, kitu gani tena jamani? Kufanya basi tusameheane tu bado mengine yaishe. Mimi ndio ukweli wangu ndio huo tu jamani. Naomba tu nisamehe, nisamehe, nisamehe tu, nisamehe. Mimi naomba nisamehe tu jamani, nisamehe tu. Najua nimekosa, najua nimekukosea. Ila nakuomba tu. Kwa leo mimi naomba tu niache niende. Nimekosa. Sitarudia tena kabisa, nikikuona mimi napita mbali. Naomba tu nisamehe kwa kweli. Nisamehe tu. Mimi si binadamu, ni binadamu tunakosea, nisamehe tu, sirudi tena. Ni tamaa tu za mwili zikanishawishi. Ila nakwambia na kweli sitarudia kabisa, sirudi tu, nisamehe tu. Nakuomba nisamehe tu.
Leo umeingia pasipoingilika. Na usiku wa leo utakuwa chakula chetu.
Sasa unafikia huko jamani. Mbona tusio huko basi? Nisamehe tu jamani. Nisamehe basi. Fanya basi kama hujaniona tu jamani. Unataka kule kulila nyama kweli jamani mimi?
Muda umeisha.
Sasa ni muda wa kunawa, niwe msafi niingie zangu mtaani. Sasa nikinawa na kale katoto kameniambia nisinawe, sasa itakuwaje? Bwana, mimi nanawa hivi hivi, lakini sidharau. Hapa sinawe, maana hata wahenga walisema udharau mwiba mguu utatende.
Kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake. Na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto utakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu.
Baada ya kuniingilia kwenye maamuzi yangu, mmeona haitoshi. Mmeamua kuniwekea na vidhibiti. Hivi kwa nini siwezi kuiona kesho yangu?
Kumbuka umewakosea wakubwa. Ni vyema tungeenda kuwaomba radhi.
Siwezi kumwomba radhi yoyote mimi ambaye najua sijamkosea. Labda wao ndio waje kuniomba radhi mimi, kwa sababu hizi ni nguvu zangu, nitazitumia vile ambavyo mimi nataka.
Ashu, hebu rudisha moyo wako nyuma. Yajayo yanafurahisha.
Siwezi kurudisha moyo nyuma, Na hizi nguvu ni za kwangu mimi. Sasa nataka tuone kati yangu mimi na wao nani atalimaliza hili jambo.
Ashu, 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 kumbuka nilikukanya haukunisikiliza. Sasa hizi nguvu zinahitaji mrithi wake, na mrithi wake atapatikana tu.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua kia Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto utakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,